Naanza na taarifa ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 baada yake kususia kutia saini mswada wa fedha uliokuwa umewasilishwa mbele yake na bunge la kitaifa.
Katika hotuba yake, rais amewataka wabunge kuangazia tena mswada wa fedha ili kufanikisha utendakazi wa serikali, huku akiongeza kuwa mswada huo ulikosa kuangazia maslahi ya Wakenya.
I have heard and understand your concerns, which is why I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%, meaning from 16% to 8%.
Aidha, rais amesema bado kuna upungufu kwenye ufadhili wa miradi ya serikali, huku akitangaza mikakati kadhaa ikiwemo kupunguza safari za ndani na nje ya nchi kwa wafanyikazi wa serikali ili kulinda ushuru wa wananchi.
We still face a financing gap. This measure alone will not suffice to balance our budget as required by law. Therefore, I have further proposed wide-ranging cuts in spending as well as austerity measures across all arms of government. The cuts target less essential spending, such as hospitality, foreign and domestic travel, training and seminars, and other similar categories.
Rais Uhuru Kenyatta pia ametangaza kuongezwa kwa bajeti ya idara ya mahakama, tume ya kupambana na ufisadi pamoja na afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ili kuwawezesha kukabiliana na ufisadi.
I want to assure Kenyans that their taxes will be used well. And that is why in my memorandum, I have also proposed to increase the resources available to the institutions entrusted to fight corruption. Specifically, I have increased funding to the judiciary to speed up the completion of cases concerning corruption and economic crimes. Further, I have increased allocation to the Office of the Director of Public Prosecution, as well as the other investigative agencies.
Agizo hilo la Rais Kenyatta limekuwa afueni kiasi kwa Wakenya, ambapo sasa gharama ya maisha imeongezeka kufuatia ongezeko hilo la mafuta.
Just as business owners took the new VAT rate as an opportunity to increase the cost of goods and services, I expect them not to take advantage of weary Kenyans and to lower their prices commensurately without any delay.
Wahudumu wa magari hasa wale wanaoishi katika maeneo ya mpakani waliamua kununua mafuta kwenye nchi jirani ili kukwepa bei ya juu ya humu nchini. Aidha, abiria nao hawakusazwa kufuatia kuongezeka kwa nauli, nao wasagaji wa unga wa mahindi na ule wa ngano tayari wametoa ilani ya kuongeza bei ya bidhaa hizo endapo mafuta yataendelea kuwa juu. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Muturi.